Would you marry the male version of you?
No.
Hii umekataa kwa nguvu hivi kwa nini?
I wonder.
Juu niko
Ni tabia, ni
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kwani ziko aje?
Hana kazi. Hana kazi.
It's gonna kill the crazy.
Ziko aje?
Mzuri.
Unaweza oa mwanaume kama wewe, yani ana tabia kama wewe, kila kitu ni wewe.
Eh, naweza kabisa.
Okay.
Ila kuna tabia tu ningemrekebisha twangu, singetaka mwanaume akuwe na watoto wa kuongea sana. Hivyo.
Kwa nini?
Unajua kama ningepata mwanaume ana kila kitu yangu, sasa ningekuwa rich.
Makofi.
Would you marry the female version of you? Yaani mwanamke kama wewe, kila kitu, tabia, nini, kila kitu na ni wewe.
Hapana, sababu mimi ni mwanaume.
Okay.
Sasa ukipata dem ako na tabia kama zako, anafanana na wewe, kila kitu anafanya kama wewe, ungemuoa?
Aizi.
Kwa nini?
Si nitakuwa najioa.
Kwa nini usijioe?
Hiyo ni impossible.
Kwa hivyo unataka mtu tofauti na wewe?
Si ndio?
No problem.
Would you marry the female version of you?
Absolutely yes.
Continue.
Aha, kwa nini?
Because one, I like my character. Two, I like cooking. I'm a fan of cooking. So if I would get someone who is explicitly like a version of me, I would say yes.
Start preparing yourself.
Would you marry the male version of you?
The male version of me.
Yaani mwanaume ni kaa wewe, tabia, kila kitu ni wewe.
Aji?
Lakini sasa ni mwanaume.
Lakini sasa tuseme tuko na tabia same. Siwezi.
Usijaribu.
Kwa nini?
Siwezi oa mtu ako na same. Yaani tuko na tabia same, haya hapa hatuwezi elewana.
Mimi naunga yeye mkono.
Kwa nini?
Ya, hapa hatuwezi elewana. Chenye mimi nafanya ndiye anafanya. Hapa hatuwezi endana.
Hautaki kabisa.
Hiyo naye ni ngori.
You're goddamn right.
Will you marry the male version of you?
Hapana, jaribu. Tafadhali, tafadhali.
Yes, I would. I know I'm such a good person, so definitely I would.
You are a big liar.
It is true.
Will you marry the female version of you?
Zai.
Mbona?
Sipendi mtu ameunga.
Continue.
Umeunga?
Sana.
You are a big liar.
Wapi?
Kote.
Will you marry the female version of you?
Aha.
Rudia.
Ukiulizwa kama ungeoa the male version of you, yani mwanaume kama wewe, tabia, kila kitu, ungeitikia?
Hapana, jaribu.
Hapana.
Kwa nini?
Hakuna.
Hiyo ni criminal. Hiyo ni criminal.
Would you marry the female version of you? Yani dem ako na tabia, character, kila kitu ni wewe.
Aizi.
Kwa nini?
Naweza kuwa labda si, mimi najua kupika. Ya najua kuosha vyombo, no. Mimi sijui kuosha vyombo.
Sasa hutaki mtu ako sawa na wewe?
No.
Okay.
Unaweza oa the female version of you, yani msichana kwa kila kitu ni kama wewe, tabia, kuongea, kufanya kazi, kila kitu ni wewe. Unaweza oa msichana kama huyo?
Yaani inakuwa ni mimi nafanya hiyo kazi.
Si wewe sasa, msichana anafanana na wewe. Ana tabia zako.
Hata ingekuwa ni wewe ungekataa.
Mimi naunga yeye mkono.
Hauwezi kataa?
Hauwezi kataa.
Would you let your daughter marry a man like you? Mwenye ako na tabia tukaa wewe, kila kitu ni wewe.
Okay.
Ukiwa na mtoto msichana, unaweza itikia aoe mwanaume kama wewe kwa kila kitu?
Amuoe, Aolewe.
Aolewe. Eh.
Siwezi kataa.
Mwanaume kama wewe kwa kila kitu. Yaani ukiangalia mvulana unaona ni wewe.
Eh, huwezi kataa.
Continue.
Uko na mtoto msichana?
Eh.
Ungeitikia aoe mwanaume kama wewe?
Hapana.
Would you let your daughter marry a male version of you, a man like you?
Yeah.
Continue.
Would you let your son marry a woman like you?
Oh yes.
Okay.
Yes. Eh, kabisa.
Would you let your daughter marry a man who is exactly like you?
Another yes.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Ungeitikia mtoto wako wa kike aoe mwanaume kama wewe kila kitu?
Hapana, atakufa na depression.
Allah. Allah.
Kwa nini? Kwani uko aje?
Mi ndiye tu najijua.
Hiyo ni criminal. Hiyo ni criminal.
Na sasa uko na msichana mrembo?
Niko na mrembo na niko na kijana.
Sasa mrembo wako ungeitikia aoe mwanaume kama wewe? Ungekuwa mwanaume?
Hapana, singeitikia aoe mwanaume kama mimi.
Kwa nini?
Ningekuwa mwanaume, singetaka aoe mwanaume kama mimi. In fact, angempea shida sana.
I wonder.
Kwani wewe ni shida vile uko?
Unajua mtu anajijuanga. Mi si hori venye watu wanaweza sema ati ni hori.
I still love you.
Sasa singetaka mrembo wangu aingie kwa hiyo trouble.
Continue.
Aya, umesema uko na kijana mvulana. Ungeitikia aoe msichana kama wewe?
Kuna vitu ningetaka akuwe nazo kama mimi, kukuwa hard working hivyo. Lakini kuna vitu ningekataa, singetaka msichana wa mshene.
Allah. Allah.
Yani like hivyo tu. Unaona? Singetaka.
Kwa hivyo unataka mwenye ametulia?
Nataka msichana mwenye ametulia, alafu tena mwenye amesoma. Unajua nimesomesha mwenye amesoma.
Makofi.
Hey, hey. If you had a daughter, would you let her marry a man who is your male version?
Sasa siwezi mmekia decision.
Mimi naunga yeye mkono.
If you had a son, would you let him marry the female version of you?
Yeah.
Why?
Si, acha nijibu na Kiswahili. Si kila mtoto wa kijana anatakanga mwanamke anakaa mama yake. Of course. Yeah.
Makofi.
Legacy TV.
Amazing.